atakuja katika ofisi za Chama cha Mapinduzi hapa makao makuu Dodoma, na ratiba itakayofuata ni kusaini kitabu, na baada ya hapo atapata fursa hapa hapa kusalimiana na wananchi na wana CCM huru ya uchaguzi akiwa na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi. Watachukua fomu na baada ya hapo taratibu zote zikikamilika watakuja makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, na baada ya hapo atasalimiana mgombea urais na mgombea mwenza hapa Chama cha Mapinduzi makao makuu kuwasalimia wananchi na wanachama. Kwa hiyo niliona ili jambo tulisema kwamba kesho ni siku muhimu sana kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na kwenda kuanza kuchukua fomu, na kikubwa ni kwamba tayari wagombea hao tunao, na kwa nafasi ya urais mgombea mwenza na waheshimiwa wabunge wenyewe ni kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 27, na wao tutakuwa na muda kama mnavyojua, baada ya kura za maoni. Baada ya hapo vikao vimepangwa, mtapewa tarehe ya kufanya uteuzi wa mwisho, na wenyewe wataungana wale walioteuliwa kwenda kuchukua fomu baada ya uteuzi. Kwa hiyo niwaombe waandishi wa habari ushirikiano wenu kesho, kuanzia kule kwenye tume kuchukua fomu na katika hafla tutakayoifanya hapa hapa makao makuu, kama mnavyoona maandalizi yanaendelea hapo nje. Niwashukuru sana. Niliona hili jambo niliseme na muone ukubwa wake kwamba kazi ndo imeanza. Kazi ya kusaka dola ndo imeanza na mchakato wa uchaguzi unaendelea. Tutakapofanya na uteuzi wa madiwani na wabunge, basi tutakuwa tumekamilisha, na hatimaye tarehe kama mnazoziona zilizopangwa kuanza wagombea wetu hawa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na kuelezea kwa Watanzania ilani ya uchaguzi 25-30 na kueleza yale ambayo Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake imeyafanya kwa wananchi. Ni matumaini yetu kwamba kwa ilani nzuri tulionayo, kwa historia nzuri ya utendaji kazi wa chama chetu na serikali yetu na wagombea wazuri tulionao, ni matumaini yetu kwamba Watanzania watatuelewa, na inshallah ni matumaini makubwa kwamba Chama cha Mapinduzi kinakwenda kushiriki uchaguzi huu kwa matumaini na rekodi tulionayo ya kushinda uchaguzi kwa kishindo. Niwashukuru sana kwa wito wenu, kwa kuitikia wito, lakini niwaombe ushirikiano wenu kwa kesho na kadri tunavyoendelea. Mwisho, si kwa umuhimu sana, hii ndio ilikuwa story kubwa, lakini kwa wapenzi wa michezo tuendelee kuitakia mema timu yetu ya Taifa Stars. Inafanya vizuri, si umeona eh? Fanya vizuri. Tumeanza kwa kushinda mechi na Burkina Faso, tumeshinda na Mauritania. Kwa hiyo mpaka sasa tunaongoza kundi. Kwa hiyo tuendelee kuwatakia kila la heri. Tunawapongeza benchi la ufundi, wachezaji na Watanzania na mashabiki ambao wameonyesha umoja na mshikamano bila kujali timu zao wanazozishabikia kila siku, na sasa wote tunashabikia timu ya taifa. Lakini kikubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, amekuwa chachu ya kukuza michezo, ameongeza hamasa, goli la mama kwenye mashindano haya ya kimataifa, iwe ya timu zetu hizi ambazo zinacheza kimataifa, lakini na timu ya Taifa Stars. Serikali imeendelea kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba kambi ya timu ya taifa, usafiri wake unasimamiwa na serikali kupitia BMT. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Nyuma ya mafanikio haya Dr. Samia Suluhu Hassan amechangia kwa kiasi kikubwa. Tunampongeza sisi kama Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu kwa kazi nzuri anayoifanya. Leo Tanzania inaposhiriki mashindano haya inaanza kuonekana ni timu tishio. Ni uwekezaji mkubwa uliofanyika katika timu ya taifa, na ndio maana tunaona matokeo haya. Nawashukuru sana.
Nashukuru sana CPA Makalla. Sijui kama kuna maswali, lakini nadhani maelezo yake yamejitosheleza. Kubwa zaidi ni lile ambalo ameanza nalo, na watu wa peji ya michezo mtakuwa mmeondoka na kitu kizito.
Haya, naona kuna swali hapo.
Asante mwenezi. Mimi nilikuwa nauliza jengo ni kuna umbali kidogo, kuna wengine kwenye usafiri wa habari, sisi tutakuwa na usafiri hapa ya kuwafikisha huko.
Haya sasa ni mambo ya ndani, muulize tu Abu.
Asante mheshimiwa. Kwanza tuwapongeze kwa vizuri mnavyoifanya, kazi nzuri ambayo imetukuka, lakini tunaona tumetoka kwenye kura za maoni hivi karibuni, kuna kelele nyingi ambazo zinaonekana zikifanyika, na lakini kuna utaratibu gani labda ambao mmeuweka kuwachukulia hatua baadhi ya viongozi au wagombea ambao wamejihusisha na tuhuma mbalimbali ambao watuhumiwa nazo katika swala zima la mchakato?
Asante sana, nikushukuru sana. Msisitizo nimeeleza kwamba ugombea wa ubunge, madiwani, mambo yao, uteuzi wao, vikao vitakaa. Kwa hiyo tujikite kwenye swala zima la uchukuaji wa fomu kesho. Kesho saa 5, saa 4:50 kwenye Tume Huru ya Uchaguzi, na baada ya hapo tukitoka tutakuja hapa kwa ajili ya Mheshimiwa Rais na mgombea wetu na mwenyekiti wa chama kuja kusalimiana na wananchi. Kwa hiyo masuala haya mengine nimesema hata ratiba ya uteuzi wa madiwani wa bunge imepangiwa tarehe 14 mpaka tarehe 27. Kwa hiyo siku nakuja tena hapa kutangaza uteuzi itakuwa ni kujibu maswali uliloniuliza.
Nashukuru sana.
Ngoja.
Angalizo, naomba maswali yetu yaendane na muktadha wa jambo ambalo amelizungumza.
Haya, tuendelee. Hawa nitawajibu tu, haina shida. Azam Mwakalinga
Ndio. Mwenezi, mimi nitaka kufahamu
ndio.
kwanza ufafanuzi tu kidogo. Kumekuwa na mambo ambayo yakielezwa huku nchini kwamba katiba imekiukwa kwenye uteuzi wa mgombea. Sijui ni kwamba mmeachana nalo tu ama ufafanuzi wake ukoje, la kwanza. Lakini la pili, tuko kwenye kipindi cha msiba wa Mheshimiwa Ndugai, spika mstaafu, ambaye alikuwa amepita kwenye kura za maoni. Sasa tungetamani walau kufahamu kwamba katiba inasemaje, kwa sababu ndio aliyekuwa anaongoza, nini hasa ambacho kitafuata. Ni hayo tu mawili mheshimiwa.
Kwanza kama viongozi wangu waliotoa pole, ametoa pole katibu mkuu, ametoa pole rais wetu na mwenyekiti.
chama, na mimi niungane na viongozi wangu kutoa pole kwa msiba ambao umetokea wa spika mstaafu na mtiania wa jimbo la Kongwa, marehemu Job Ndugai. Hilo sio mahali pake kwa sasa. Tusubiri nitakapokuja kueleza habari za uteuzi wa wagombea ambao siku itapangwa baada ya vikao. Kwa hiyo utakuwa umeanza kupata jibu la swali hilo la pili. Swali la kwanza, leo nimeeleza kwamba kesho tunaenda kuchukua fomu mgombea urais na mgombea mwenza walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hao ndio wagombea wetu na mchakato wake ulifanyika Januari. Kwa hiyo sijawahi kusikia mahali popote hicho ulichoniuliza mimi, na ndio maana kesho wanaenda kuchukua fomu.
Nashukuru sana mwalimu. Ndugu waandishi, narejea tena, habari yetu kuu ndio hiyo. Najua mnaweza kuuliza maswali mengine ambayo yakapoteza kile ambacho mwenezi alikuwa anataka kukiwasilisha kwa wananchi. Naomba muendelee kubaki, tutaelezana taratibu nyingine. Maswali ambayo yaliulizwa hapa na ndugu yangu, na kwa maelekezo ya mwenezi tutaelezana. Mwenezi, tunakushukuru sana.
Asante sana jamani, niwashukuru sana. Nafikiri kesho tutakuwa pamoja kuanzia kwenye tume na katika hafla ya mgombea wetu na mgombea mwenza kuja kuwasalimia wana CCM na wananchi watakao kuwepo katika maeneo haya ya makao makuu. Asanteni sana.